Leo nataka tujifunze kuhusiana na neno comfort zone. Nini hasara za kuishi katika comfort zone na nini faida za kuishi katika comfort zone? Comfort zone kwa Kiswahili ina maana ya eneo la usalama, au unaweza ukasema kwa ujumla ni maisha ya kawaida. Comfort zone, unafanya mambo ambayo unahisi you are comfortable kufanya mambo hayo. Unaishi maisha ambayo unachagua kufanya mambo ambayo ni mepesi na yako ndani ya uwezo wako. Mambo ambayo yanakuwa juu ya uwezo wako au unahisi yana changamoto kidogo, hauyafanyi kwa sababu unaogopa yatakuletea changamoto. Mambo ambayo unahisi yana ugumu kidogo, mambo ambayo unahisi yanataka utumie akili nyingi na nguvu nyingi kuyafanikisha, unachagua kuyaacha na kufanya mambo ambayo ni mepesi, mambo ambayo hayataki ufikirie sana kuyafanikisha, mambo ambayo hayataki utumie nguvu nyingi sana kuyafanikisha. Hayo ndo mambo ambayo unachagua kuyaishi. Lakini kuna faida kubwa sana ya kuishi nje ya comfort zone. Ukiishi ndani ya comfort zone, maana yake umechagua kuishi maisha ya kawaida. Ukiishi maisha ya kawaida, maana yake umechagua kuwa mtu wa kawaida. Ukichagua kuwa mtu wa kawaida, matokeo yako katika maisha yako yatakuwa ya kawaida, matokeo yako katika jamii yatakuwa ya kawaida, na wewe utakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa na jambo litakalokutofautisha na watu wengine wa kawaida. Maana yake utatembea katika kawaida kwa kufanya mambo ambayo ni mepesi. Changamoto ambayo ni kubwa katika jamii yako utashindwa kuitatua. Changamoto ambayo ni kubwa kidogo katika maisha yako utashindwa kuitatua. Jambo lolote ambalo linataka ufikirie zaidi, linataka utumie nguvu zaidi, linataka utumie akili zaidi, utaogopa kulifanya. Matokeo yake utachagua kuishi maisha ya kawaida, kufanya mambo tu ambayo unahisi unaweza kuyafanya. Lakini tujiulize swali, unadhani kila mmoja angechagua kufanya mambo madogo madogo ya kawaida, tungekuwa na watu waliofanikiwa zaidi katika jamii ambao pia wana mchango katika maisha ya watu wengine? Hawa watu ambao wanakosa ajira wameenda kuajiriwa na watu fulani, unadhani wale watu wasingefanya mambo makubwa zaidi? Hawa watu ambao wameajiriwa, nani angewaajiri? Mtu ameajiriwa na anategemea pesa yake pale ya kukimu maisha yake, kuendesha na kupata mahitaji ya familia yake. Kama huyu mtu aliyemwajiri angeamua kufanya mambo ya kawaida na akaishi kawaida na akawa mtu wa kawaida, ni nani angewasaidia hawa watu kupata mahitaji yao ya kila siku? Mambo makubwa ambayo tunayaona, kwa mfano kama ukuaji wa sayansi na teknolojia, maisha ya watu wanaomiliki viwanda, wazalishaji wa huduma mbalimbali na bidhaa mbalimbali, hawa watu wasingekuwepo kama wangefanya mambo ya kawaida. Kwa hiyo kuishi katika comfort zone ndio kumesababisha watu wengi tunaishi maisha ya kawaida, maisha ambayo hatuchagui kufanya mambo makubwa, tukiogopa yatatuletea stresi, yatatupa changamoto nyingi kuyatatua, yatatufanya tutumie akili zetu na ubongo wetu kufikiria sana. Lakini ukitaka kuwa mtu wa tofauti katika jamii, ukitaka kuwa mtu wa tofauti, ni lazima uishi nje ya comfort zone. Uchague kufanya mambo ambayo wengine wanaogopa kuyafanya. Uchague kufanya mambo makubwa, mambo ambayo yatakufanya ujitengenezee heshima ya tofauti katika jamii, mambo ambayo yatafanya watu wakushangae na kukuona kama wewe ni tofauti, mambo ambayo yatafanya watu wafikirie na kukutazama katika jicho la uangalifu sana. Unapoishi nje ya comfort zone, maana yake unachagua kuwa mtu wa tofauti. Hautakuwa mtu wa kawaida kama watu wengine. Japo unahitaji kuwa mvumilivu, unahitaji kuwa mtu mwenye ujasiri zaidi, unahitaji kuwa mtu ambaye una msukumo kutoka ndani, kwa sababu kuna watu watakucheka katika hatua za mwanzo za ukuaji wa jambo ambalo unataka kulifanya. Kuna watu watakutenga wakihisi kwamba huenda umechanganyikiwa au huenda hautafanikiwa. Kwa hiyo wanaamua kuwa mbali na wewe wakihisi huenda wanaweza wakapata hasara endapo watajiunga katika jambo ambalo wanataka kulifanya. Kuna watu watakukatisha tamaa Watakwambia fulani alishajaribu kufanya jambo kama hilo na akashindwa. Fulani pia aliwahi kupata hasara kubwa sana kwa kufanya jambo kama hilo. Lakini siku ukilifanikisha jambo unalolifanya, kila mtu atatamani kuwa karibu yako, kila mtu atataka kujifunza kutoka kwako, na kila mtu atajivunia kuwa karibu na wewe, atajivunia kukujua, atatamani kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo chagua kuishi nje ya comfort zone. Usipende kufanya mambo ambayo ni ya kawaida kawaida peke yake. Mafanikio katika jambo lolote yanahitaji kuishi zaidi ya kawaida unayoishi. Ukitaka kuwa mtu mkubwa katika jamii, fanya mambo makubwa ambayo wengine wanaogopa kuyafanya. Ukitaka kuwa mwanasiasa mkubwa, fanya mambo ambayo wengine wanaogopa kuyafanya. Tatua matatizo ambayo wanasiasa wengine wanaogopa kuyatatua. Ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, uamue kufanya mambo makubwa yatakayofanya mabadiliko katika biashara na watu wapate faida au huduma katika jambo ambalo unalifanya. Kwa mfano, wenzako wameamua kuchagua kufanya biashara, wewe unaamua kufungua kiwanda, kitu ambacho wengine wanaogopa, wanahisi kama ni jambo kubwa sana na linataka mtaji mkubwa, linataka elimu kubwa, linataka uajiri watu wengi. Lakini endapo ukithubutu na ukafanikisha, watu watakutazama kwa jicho tofauti. Uchagua kufanya mambo ambayo ni makuu zaidi, mambo ambayo wengine wanaogopa kuyafanya. Ukitaka kuwa mtu mkubwa katika masuala ya kiroho, ni lazima ukubali kufanya mambo ambayo yako juu na ni makubwa kuliko uwezo wako. Unaweza ukafanikisha mambo hayo kwa kujifunza zaidi, kwa kusoma zaidi, kwa kufanya mambo ya kiroho zaidi ya unavyofanya. Ukitaka kuwa mkubwa katika jambo lolote, usiishi katika comfort zone. Ishi zaidi ya comfort zone. Fanya mambo ambayo wengine wanaogopa kuyafanya. Tukumbuke kwamba katika ukuaji wa jambo lolote, hatua ya mwanzo huwa ni ngumu, na ndiyo maana watu wengi wanaogopa kuanza, kwa sababu mwanzoni huwa kunakuwa na changamoto sana. Unaweza ukapata changamoto ya kifedha, unaweza ukapata changamoto ya kutengwa na watu, utachekwa na watu, mambo ni mengi sana. Chagua kupambana na majukumu yote kikamilifu ili uweze kufikia ndoto ulizojiwekea, ili uweze kufikia malengo uliojiwekea, ili uwe mtu wa tofauti katika jamii inayokuzunguka. Naamini kuna jambo umejifunza. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea chaneli yangu, usiache kusubscribe, lakini pia comment. Asante na karibu tena siku nyingine.